Clatous Chama ang'ara zaidi ya wageni wote Ligi Kuu Tanzania Bara. Baba wa Samatta atoa siku tatu huku Sarpong na Yacouba wakipewa kazi maalum. Kwa upande wa habari za kimataifa, hat-trick ya mfanya Havertz kuwa gumzo Chelsea na Suarez sasa mambo safi Atletico Madrid. Kwako mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati wa Soka Chap Chap, kipindi cha michezo kuanzia hapa nyumbani na kimataifa. Mimi ni Saleh Ali Jembe, nitashirikiana na Irene Kilango ambaye atakusomea habari za kimataifa. Nikukumbushe wadhamini wetu ni Nkwabi Supermarket, Binsloom Tires pamoja na gazeti namba 1 la michezo nchini Champion. Tunaanza na habari za kitaifa. Kiungo Clatous Chama wa Simba ameendelea kuwa mchezaji anayeng'ara zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021 baada ya kushiriki katika mabao mengi katika mchezo mmoja. Chama, raia wa Zambia, amehusika katika mabao 4 kati ya 7 yaliyofungwa na Simba msimu huu ambayo tayari Simba imejikusanyia pointi 7. Kiungo huyo ameendeleza makali yake ya msimu uliopita ambao alihusika katika mabao 12 kati ya 78 yaliyofungwa na Simba waliobeba ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Chama alifunga mabao mawili na kutoa asisti 10 akiwa mchezaji aliyotoa asisti nyingi zaidi katika ligi hiyo msimu uliopita. Kwa msimu huu Chama amefanya hivyo akiwa amecheza dakika 270. Mechi ya kwanza dhidi ya Ihefu alitoa pasi moja, Simba ikishinda kwa mabao mawili ugenini mjini Mbeya, na mechi iliyofuata mjini Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar hakutoa pasi, Simba ikipata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi ya tatu Chama akafunga mabao mawili na kutoa assist moja, Simba ikishindilia Biashara ya Mara kwa mabao 4-0. Mchezaji mwingine ambaye amefanya vizuri kwa utoaji pasi kwa sasa katika kikosi cha Simba ni LUIS MIQUISSONE, kiungo mshambuliaji huyu ambaye amecheza dakika 180 akicheza mechi mbili, akiwa ameanzia mechi dhidi ya Mtibwa Sugar na kucheza mechi dhidi ya Biashara United ambayo alitoa hat-trick ya assist. Kwa upande wa Yanga wanaye Tonombe Mukoko, raia huyu wa DRC ambaye amejiunga na timu hiyo akitokea AS Vita, ambaye tayari amecheza dakika 195 na amefanikiwa kufunga bao moja na kwa mmoja wa viungo wanaofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Stori ya pili ni kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga Zlatko Krmpotić ambaye amewapa masharti washambuliaji wake Mark Sarpong pamoja na Yacouba Songne kuhakikisha wanafunga bao ikiwezekana katika kila mchezo. Msrbia huyu ametoa kauli hiyo kufuatia timu yake kufunga mabao 3 katika mechi tatu. Amesema kuwa ana kila sababu ya kuhakikisha Sarpong na Yacouba Songne wanafunga mabao kwa sababu ndio kazi yao, huku akisema idadi ya mabao 3 kwa mechi tatu bado hawajafikia katika kile kiwango bora. Krmpotić amesema hafurahishwi na idadi hiyo ya mabao ambao huenda baadaye itawasumbua watakapokuwa wakipiga mahesabu mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata hivyo, wadau wengi wamekuwa wakisema aina ya mfumo wa kocha huyo Mserbia dhidi ya Kagera Sugar ambao alianza na wachezaji watatu au viungo watatu wa kabaji huenda ikawa inasababisha timu hiyo kushindwa kushambulia mfululizo kwa muda mrefu na kuisaidia kupata mabao mengi. Baada ya habari hiyo ya pili, sasa tutamaliza na habari ya tatu yenye itakuwa inahusiana na mshambuliaji Mbwana Samatta, Mtanzania huyu anayekipiga katika kikosi cha Aston Villa kutoka katika jiji la Birmingham nchini England. Kukiwa kuna taarifa kuwa Samatta tayari ametua nchini Uturuki tayari kujiunga kwa mkopo na Fenerbahce nchini humo. Baba mzazi wa mshambuliaji huyo amewataka Watanzania wapenda soka kuvuta subira, kwani ndani ya siku 13 kila kitu kitakuwa kimeshajulikana. Askari huyo mstaafu ameliambia gazeti namba 1 la michezo nchini la Champion kuwa subira inatakiwa kwa kuwa suala la Samatta linataka mjadala. Hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi kuwa Fulham na West Brom Albion zimekuwa na nia ya kutaka kumsajili Samatta na kumbakisha England kwa mkopo ili aweze kuzisaidia. Januari mwaka huu Samatta alijiunga na Aston Villa akitokea Genk ya Ubelgiji, lakini mambo yake hayakuwa yamenyoka sana licha ya kufunga bao moja katika ligi kuu England na bao jingine wakati wa fainali ya Carabao dhidi ya Manchester City. Samatta mwenyewe amekuwa kimya kuhusiana na hilo, na imeelezwa leo asubuhi kulikuwa kuna mazungumzo yakiendelea katika jiji la Istanbul. Juhudi za kumpata Samatta zilifanikiwa, lakini alisisitiza kwamba yuko bize, kuna kitu anafanya na baadaye atawasiliana na Soka Chap Chap ili kuelezea kuhusiana na jambo hili limefikia wapi. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa, na sasa moja kwa moja nahamisha mpira uende kwa Irene Kilango kwa ajili ya habari za kimataifa.
Naam, shukran Saleh Jembe kwa taarifa hizo za kitaifa. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo kimataifa ama soka chap chap kimataifa. Na hatimaye mshambuliaji nyota Luis Suarez amejiunga na kikosi cha Atletico Madrid akiwa mchezaji huru. Gazeti nambari 1 la michezo Hispania Marca limesema Suarez amejiunga na Atletico Madrid kwa dau la pound euro milioni 6. Imeelezwa kuwa Suarez amesaini mkataba wa miaka miwili na siku chache zijazo atatambulishwa rasmi kwa mashabiki kwenye uwanja wa Estadio Wanda Metropolitano. Malipo ya Suarez, raia huyo wa Uruguay, kwa mwaka mzima ameelezwa kufikia euro milioni 9 baada ya kuwa amelipa kodi. Kocha mkuu wa Atletico Madrid Diego Simeone ameonekana kuwa na hamu kubwa ya kufanya kazi na Suarez, hasa baada ya kuamua kumpeleka striker wake Alvaro Morata kwa mkopo ili kutoa nafasi ya Suarez kutua kikosini kwake. Hivi karibuni Suarez alikaribia kutua Juventus lakini ikashindikana. Ndani ya miaka 6, Mruguay huyo akiwa na Barcelona amecheza mechi 283 na kutupia kimiani mabao 198. Na Kai Havertz ameibuka kuwa gumzo baada ya kufunga hat-trick na akiongoza Chelsea kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Burnley katika mechi ya michuano ya Carabao Cup. Havertz ambaye amesajiliwa kwa kitita cha pauni milioni 62 akiwa Chelsea akitokea Bayer Leverkusen ya Ujerumani aliingia kwenye mjadala akionekana Chelsea imetoa fedha nyingi sana. Hata hivyo, kwenye mechi hiyo alionyesha kuwa bora na alionyesha kiwango kikubwa na kufanikiwa kufunga hat-trick huku akiwa mwiba kwa mabeki wa Burnley. Ushirikiano kati ya Havertz na Abraham aliyefunga pia ulionekana kuifanya Chelsea ionekane kuwa moto. Siku chache baada ya Chelsea kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya mabingwa wa EPL Liverpool kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Stamford Bridge, gumzo la usajili wake lilianza rasmi, ambapo kocha mkuu wa Chelsea Frank Lampard ameonekana yupo katika kikaango kizito na cha moto kutokana na klabu hiyo kutumia fedha nyingi na zaidi ya pauni milioni 200 katika usajili wa msimu huu wa EPL. Na katika udambwi udambwi siku ya leo, kilitokea kisa cha kushangaza mnamo mwaka 1966 kombe la dunia liliibiwa, lakini siku chache mbwa wa polisi akaweza kulipata, ambapo ilikuwa kabla ya mashindano hayo kuanza. Kombe la dunia kwa mara ya kwanza lilitengenezwa na makaratasi, lakini lilibadilishwa baada ya mvua kubwa kuliharibu. Siku hizi kombe la dunia linatengenezwa na dhahabu yenye uzito upatao kilogramu 4.97. Na huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa, lakini pia naondoka na RB Betri.
Asante Irene. Habari za kimataifa kwa kweli zimenoga, na mimi nilifanikiwa kumwona Havertz akitungua hat-trick akiongoza Chelsea, na mjadala ulikuwa mkubwa sana. Kama asingeweza kufunga basi, kama unavyojua Waingereza na hasa England, vyombo vyao vya habari maneno ni mengi sana, huenda ingekuwa ni kazi kubwa kwamba wamesajili mchezaji ambaye hafai, lakini bado naweza nikasema hiyo hat-trick kwa timu kama waliocheza nayo Chelsea ya Barnsley, unaweza ukasema sio kipimo sahihi cha kumpima Havertz. Nafikiri wanaweza wakaendelea kusubiri kuangalia watakaporejea katika ligi kuu England au Carabao itakapofika katika hatua zile za mbele. Naona lakini pia umezungumzia kuhusiana na Suarez, naweza nikasema kocha mkuu Simeone wa Atletico Madrid, wenyewe wamuita El Cholo, atakuwa ni mtu ambaye ana furaha kubwa sana kuhakikisha au kuona kwamba sasa mchezaji huyo kama ambavyo gazeti la Marca limesema wameshamalizana na imebakia swala la utambulisho tu kwenye uwanja au maarufu ya Estadio Wanda Metropolitan atakapo kwenda kutambulishwa. Kwa hiyo kwa upande wa habari za kimataifa nimeona Irene umepita huko, lakini kwenye habari pia za kitaifa tuna swala la Samatta ambao nafikiri mpaka sasa Bado linaendelea. Sisi tumefanya juhudi za kumpata, lakini imeonekana alikuwa yuko busy kidogo, huenda tukajua baadaye nini kinachoendelea, lakini wanasema kambi popote, ikitokea amefanikiwa kutua katika kikosi cha Fenerbahce, labda mimi ningependa niwashawishi au kuwashauri watazamaji wa Soka Chap Chap waifuatilie klabu hiyo ambayo mimi nasema ni kubwa kuliko Aston Villa, lakini Aston Villa inashiriki ligi kubwa kuliko ya Uturuki. Lakini kama utachukulia kwa maana ya wingi wa mashabiki, ukubwa wa klabu yenyewe na hata kushiriki mara nyingi zaidi michuano ya Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League au Europa Cup, utakuta kwamba Fenerbahce imeshiriki mara nyingi zaidi ya Aston Villa, lakini kwa sababu atakuwa anatoka England kwenda Uturuki, huenda watu wakaona kama atakuwa ameporomoka sana. Baada ya hapo nafikiri naweza nikasema tuishie hapo, na huu utakuwa ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Moja kwa moja nianze kwa kumshukuru Robert Asgard nyuma ya kamera, sisi tunamuita Share Share, pamoja na Irene Kilango ambaye amesoma habari hizo za kimataifa. Lakini tusiwasahau wadhamini wetu, gazeti la Champion, Binsum Tires ambao ndio unaona betri zao za RB zinapatikana hivi, lakini pia Kwabi Supermarket ambao sasa wanapatikana Dar es Salaam na jijini Tanga. Mpaka wakati mwingine tena, mambo yanakwenda chap chap kwa mfano wa Share Share.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.